Tanzania. Burton Mwemba aka Mwijaku, mtangazaji wa Crown FM pale Tanzania, ameweza kuongea na waandishi wa habari na akasema Kenya, wasanii wa Kenya hawana pesa. Mazi juzi hapa Khaligraph Jones ameweza kuonyesha mchango wake kipali na ulisaniaje Mwijaku anasema wasanii wa Kenya hawana pesa. Hebu msikize Mwijaku alafu narudi baadaye.
Kenyan artists should improve.
Of course.
Unasema Kenyan artists hawana pesa. Unajua nimesikia Chief Goodlove pia anasema.
No, they don't have money. They don't have money kwa sababu wana pesa za show off. In real life, let me tell you something. In real life wanaishi maisha magumu sana. Juzi tulikuwa tunamuona kuna sijajua ni nani yule, sijui ni mtangazaji nani. Nimeonyeshwa alikuwa mtangazaji mkubwa, sijui alikuwa ni something like sijui famous. Amekuwa kichaa, yani ameonyeshwa maisha yake ya huko afu na anapolala. How can you compare with Tanzania artist? Yani maisha ya Kenya ni magumu na sio dhambi. You guys, you have to work hard. Sisi wa Tanzania tumeshavuka hatua. Sasa hivi wa Tanzania tuna, mimi mfano mimi hapa nafikiria uwekezaji nje ya borders ya Afrika. Nenda kwa mtu kama Chief Goodlove mkimchukua tunaweza tukawazima nyinyi kwa 2 weeks.
Chief Godlove.
2 weeks tu mtakaa naye kule. Atawapeni mbinu, uthubutu. Unajua neno uthubutu kulitamka mdomoni rahisi. Neno uthubutu ni gumu sana kwa vitendo. Uthubutu ni gumu sana kwa vitendo. Ila kulitamka hivyo unasema uthubutu, uthubutu, uthubutu. Kulitamka ni gumu sana. Kwa hiyo Chief Goodlove anaweza kuelekeza uthubutu unai practice vipi. You have to invite me one day there.
Tutakukaribisha lazima. Utakuja Nairobi lini?
Siku yote ukinialika mtoto mzuri sana kama ukinialika. Nitakuja na Chief Godlove.
By the way, unajua nimeona Kasipul.
Yes, ilikuwa poa sana ndani ya Veranda. Until next time, goodbye.